Tunyamaze.
Kwenda namna hii.
Nasema hivi, nitauomba mwimbo wangu kidogodogo, baadaye unipige na ucheze nyimbo. Wewe fanya nywele zimepangana kama nywele za Kimasai.
Tarehe 4 Oktoba, industry ya habari imepata pigo kubwa sana la kumpoteza mtangazaji maarufu wa Wasafi FM na Wasafi Media, Dida Shaibu, mmoja kati ya watangazaji maarufu sana kutoka hapa Tanzania na wanapendwa mpaka nje ya mipaka. Tunafahamu mambo mengi ambayo Dida amefanya kwenye hii industry ya habari, na alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wa kike ambao ni wa kuigwa sana kwenye hii industry ya habari. Dida amefariki Oktoba tarehe 4 saa 10 jioni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo inasemekana kifo kimetokana na ugonjwa wa moyo.